Ripoti kwenye mitandao yetu baada ya mchezo wa jana. Tulifanya kuwaaga wachezaji waliopo ambao wanakwenda timu za taifa na tukawatakia kila la heri jana ile ile, na tuliwaruhusu kama klabu waende kujiunga na timu ya taifa kwa ajili ya kulitumikia taifa. Na baada ya hapo mwalimu alitoa mapumziko ya siku 4 kwa wachezaji wote, na tutarejea Alhamisi kwa ajili ya maandalizi ya jumla kuelekea kwenye mechi zinazokuja. Lakini pia mwalimu amesema wakati huu wachezaji wakiwa mapumziko ndo hapo ataandaa programu yake ya kuona kama tutakuwa tuna michezo miwili au mchezo mmoja wa kirafiki na mambo mengine. Kwa hiyo tunasubiri baada ya kikao cha kesho na mwalimu atakuwa bila shaka amepanga programu yake. Tuta communicate kujulisha umma kwamba baada ya Alhamisi nini natajiri.
Wapi ambao wameondoka kwenye timu zao za taifa?
So far ni wachezaji 8. Haruna Niyonzima ameenda Rwanda, lakini pia tuna wachezaji 7 ambao wameitwa timu ya taifa ya Tanzania.
Tuliona Haruna aliondoka mapema, pengine hii ilikuwaje?
Ni ustaarabu tu, kwa sababu sisi kwetu Haruna alikuwa ni mgonjwa, na tulipopokea taarifa kutoka Rwanda tukawaambia kwamba ni mgonjwa, lakini kwa sababu mechi ilikuwa mbele na sisi hatukuwa na mpango wa kumtumia kwenye dabi kutokana na kwamba alikuwa ana majeruhi, tukaona ni vizuri tumlilize aende mapema. Wataanza kumtumia kwa programu ya Rwanda, basi akianza mazoezi taratibu taratibu mpaka kuweza wakamtumia, kwa sababu sisi ilikuwa tayari kwenye mpango wa kumtumia kwa dabi ilikuwa haiwezekani kwa kuwa alikuwa hajatrain na wenzie kwa kipindi kinachostahili.
Na pengine msemaji wa Yanga, mara baada ya hii draw, pengine kama Yanga hii mliipokeaje baada ya kutoka sare mchezo huo?
Ni kawaida, ni matokeo ya kawaida ya mchezo, na tunasema kwamba ilikuwa ni bahati kwa wenzetu kusawazisha, lakini lengo letu lilikuwa ni kupata pointi 3 muhimu.
Nini ujumbe wako sasa kwa wana Yanga?
Niombe wana Yanga kwanza tuwashukuru sana mashabiki wote wa soka Tanzania, mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga kwa namna ambavyo wamejitokeza na kwa namna ambavyo wamekuja kusherehekea dabi hii, dabi ya nchi, dabi kubwa ya Afrika Mashariki na pengine barani Afrika, kuwaonyesha watu kwamba hii ni dabi kubwa. Tuwashukuru sana, lakini pia tuwashukuru kwa amani na utulivu ambao ulikuwepo uwanjani wakati tunashangilia mpira mpaka tunaondoka. Hatujasikia matukio makubwa makubwa au matukio yoyote ya uhalifu wala uvunjifu wa amani. Kwa hiyo tunawapongeza na kuwashukuru sana, na ndo hali halisi ya dabi. Tulikuwa tuna vyombo karibu 15 vya kimataifa ambavyo sisi Yanga tulipokea waandishi wake ambao waliomba kuja kuripoti dabi, na tunashukuru wamekava vizuri sana. Ile amani, hype ya mashabiki wa pande zote mbili kwa kweli ilikuwa bomba sana, na tunawapongeza wote na tunawashukuru sana mashabiki wa soka. Huo ndo uungwana katika michezo. Tunakwenda kusherehekea dabi yetu bila kujali kwamba nani mwenyeji nani nani, tunakwenda kuwapongeza, kuwafurahia wachezaji wetu wanaocheza soka uwanjani.